Mwanadamu ameumbwa kwa ukamilifu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini swala kubwa imekuwaje? Tabia ya uovu ndani yetu. Umetokea wapi mzabibu mwitu? Na Mungu alipanda mzabibu mwema. Ghadhabu ya Bwana ihai kwetu itaanguka. Mwanadamu ameumbwa kwa ukamilifu, ameumbwa kwa mfano wa Mungu, lakini swala kubwa imekuwaje? Tabia ya uovu ndani yetu. Umetokea wapi mzabibu mwitu? Na Mungu alipanda mzabibu mwema. Ghadhabu ya Bwana ihai kwetu itaanguka. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamuhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamuhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu. Je, wewe ni mtini katika shamba la mizabibu? Umepewa rehema ili ubadili mienendo yako yote, uzae matunda yaliyo mema. Je, umepuuza wito huo au umegeuza tabia yako maovu? Chunga sana usije kukatwa na kutupwa mle motoni. Je, wewe ni mtini katika shamba la mizabibu? Umepewa rehema ili ubadili mienendo yako yote, uzae matunda yaliyo mema. Je, umepuuza wito huo au umegeuza tabia yako maovu? Chunga sana usije kukatwa na kutupwa mle motoni. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamuhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamuhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamuhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana ndilo hekalu lake, tunamuhudumu na sisi ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, lakini la ajabu ni kuwa aliona dhuluma na kusikia kilio. Ajabu kwetu.